Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللسامعين ولجميع المسلمين. قال المؤلف حفظه الله تعالى: الفصل الثاني، براءة السلفية من الحزبية.
Bara'atu salafia min alhizbiyya, kutakasika dawa salafia na umakundi. Umakundi ambao utaelezwa hapa aina zake, kutahazab na kutaasab na mtu au taasisi au kundi au fikra fulani. Huo ndio umakundi, hiyo ndio hizbia. Naam.
قال حفظه الله تعالى: في هذا الفصل سنتعرف على المباحث الآتية. أولا، الأدلة من الكتاب والسنة في النهي عن التحزب. ثانيا، بعض أقوال السلف في النهي عن التحزب. ثالثا، بعض أقوال العلماء المعاصرين في النهي عن التحزب. رابعا، مساوئ الحزبية. خامسا، الحزبية أنواع وصور مختلفة. سادسا، بعض شبه الحزبيين.
Baadhi shubahi. Naam. Awalan.
قال: أولا، الأدلة من الكتاب والسنة في النهي عن التحزب. قال الله تعالى: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Naam. Dalili ya kwanza ya kukataza tahazzub, kujifanyia kundi au kutaasab na rai au taasisi kinyume na haki. Dalili ziko nyingi. Miongoni mwa dalili hizo ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, shar'a lakum min ad-din, Allah amewapa sheria ya dini ambayo ma wasa bihi Nuhan, alimpa sheria hiyo Nuh, ambao ni tauhid na Uislamu. Walladhi auhaina ilaik, sheria hiyo hiyo ndio ambayo tumekupa wewe. Wama wasaina bihi Ibrahim, na ndio tuliyompa Ibrahim wa Musa wa Isa, kwamba an aqimu ad-din, wasimamishe dini, wala tatafarraqu fihi, na wala msifarikiane katika hiyo dini kwa kuzusha mambo mbalimbali na mfano wake. Kabura ala almushrikina ma tad'uuhum ilayhi, jambo hilo limekuwa kubwa. Adhuma, kabura bimaana adhuma alaihim, adhuma ala almushrikin, limekuwa kubwa, washirikina wameliona zito sana. Ma tad'uuhum ilayhi, lile mnalo walingania kwalo ambalo ni tauhid. Allahu yajtabi ilayhi man yasha, Allah anamchagua anayemtaka kumfanya awe mtume au nabii. Wayahdi ilayhi man yunib, na anamuongoza yule ambaye anatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
وقال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Wa'tasimu, shikamaneni, bihablillahi jami'an, kwa kamba ya Allah nyote shikamaneni. Na kamba ya Allah imetafsiriwa kwamba Qur'an, imetafsiriwa kwamba al-Islam, na aqwali zote zilizokuja la taarud. Unaposema al-Qur'an inaingia ndani yake wa sunna, kwa sababu Qur'an imetuamrisha kushikamana na sunna. Idhan hablullah hapa ni al-i'tisam bil kitabi was sunna, ndio hablullah. Wala tafarraqu, wala msifarikiane, yani kwa kuzusha bid'a. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, na kumbukeni neema ya Allah kwenu, idh kuntum a'daan, pale mlipokuwa maadui, faallafa baina qulubikum, Allah akakusanya nyoyo zenu mkawa sio maadui.
Fa asbahtum bi ni'mati ikhwana, mkawa badala kuwa maadui mkawa kwa neema zake Allah ni ndugu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, na ilikuwa mmebaki kidogo tu muingie motoni, mlikuwa mmebaki kidogo mtumbukie katika shimo. Shafa hufra ni kuwa pembeni ya hatari ya kuingia katika kitu, pembeni ya shafa hufra, yani pembezoni mwa shimo. Yani ilikuwa bado kidogo tumfe katika hali hiyo, Allah akawapa neema ya Uislamu mkaokoka na moto. Faanqadhakum minha, kaokoeni na hilo. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun, hivyo hivyo Allah anakubainishieni aya zake ili mpate kuongoka. Naam.
قال حفظه الله تعالى: ثانيا، ومن السنة المطهرة أحاديث كثيرة في النهي عن التحزب، منها حديث حذيفة بن اليمان يقول: كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير،
Hudhaifa bin Yaman anasema watu walikuwa wakimuuliza Mtume kunako na khairi. Naam.
وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني،
Na nilikuwa mimi namuuliza Mtume kuhusiana na shari, makhafata an yudrikani, nikiogopea nisije nikapatwa na shari, yani nisije nikaingia shari ikanifikia nisiijue nikaingia, kwa sababu nitakuwa sijui, kwa nataka nijue shari. Naam. Kwa hiyo ndio maana sisi tunasoma firaq na kusoma itikadi zao mbovu na kuzibainisha ili watu watahadhari nazo. Ndio maana tunasoma hizi manahij hizi ili watu watahadhari nazo hizi manahiji mbovu. Naam.
فقلت: يا رسول الله، إنا كنا في جاهلية وشر، فجاءنا الله بهذا الخير، فهل بعد هذا الخير من شر؟
Naam. Faqultu, nikasema ya Rasulullah, mtume wa Allah, inna kunna fi jahiliyatin wa shar, hakika sisi tulikuwa katika jahilia na shar, yani kabla ya Uislamu. Fajaana Allah bihadha alkhair, Allah akatuletea hii khair, yani ya Uislamu. Fahal ba'da hadha alkhair min shar, je baada ya khair hii kuna shar? Naam.
قال: نعم. وهل بعد ذلك الشر من خير؟ قال: نعم، وفيه دخن. قلت: وما دخنه؟ قال: قوم يهتدون بغير هدي، تعرف منهم وتنكر.
Naam. Qala, akasema fahal ba'da hadha alkhair min sharrin? Qala na'am, akasema ndio, baada hii khairi kuna shar, baada hii khairi kuna shari, yani baada ya kuja Uislamu itakuja shar. Qult wa hal ba'da dhalika ash-sharr min khair, je baada hiyo shari ambayo imekuja baada ya Uislamu kuja ambayo ni bid'a, je kuna khairi? Qala na'am, itakuwepo khairi, wa fihi dakhan, na kutakuwa na moshi, ukungu, kutakuwa na moshi moshi, sio khairi mahdhu, kutakuwa kuna mkanganyiko wa khairi na shar, bid'a na uzushi. Qult, nikasema, Hudhaifa anasema wama dakhanuhu, ni upi moshi wake na ukungu ukungu, hakujang'aa. Aiwa, qala qaumun yahduna bighairi hadi, watu ambao wanafuata mwenendo usiokuwa mwenendo wangu. Taarifu minhum wa tunkir, yani wana kheri ambao unatakana uzijue hizi ili uwafiki hizo kheri zao. Watunkir, na wana mambo ya shari ambayo ukiyajua mambo hayo unatakana uchukie na uipinge katika moyo taban. Naam, au nasaha wa siri. Naam.
قلت: فهل بعد ذلك الخير من شر؟ قال: نعم، دعاة إلى أبواب جهنم، من أجابهم إليها قذفوه فيها.
Yani je, baada ya hiyo kheri ambayo ina ukungu ukungu, je baada ya hiyo kheri ambayo ina shari ndani yake na ukungu ukungu, je kuna shari tena baada ya hapo? Hal baada dhalika alkhairi min shar, je baada hiyo kheri ambayo ina ukungu ukungu kuna shari? Qala na'am, akasema na'am. Du'atun ila abwabi jahannam, kutakuwa na walinganizi wanaolingania katika milango ya jahannam.
Man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, ambaye atawajibu atawakubalia wanayolingania watamsokomeza, watamsukuma katika moto wa Jahannam. Yani wao watakuwa ni sababu hao walinganizi ya yeye huyo aliyewafuata kuingia katika moto wa Jahannam. Duatun ala abwabi Jahannam, walinganizi watakuwa katika milango ya Jahannam, ambao ni duatu dhalala, hao ni walinganizi wa bid'a. Naam.
Qultu ya Rasul Allah sifhum lana,
Kasema yeye Mtume, ya Rasulullah, tubainishie sifa yao. Naam.
Faqala hum min jildatina ويتكلمون بألسنتنا,
Sema ni katika ngozi yetu na wanazungumza kwa lugha yetu. Yani wako ambao asili yao ni Waarabu. Baadhi ya ilmu wamesema maana yake hao asili yao ni Waarabu, na wako waliosema maana yake asili yao wameishi katika jamii ya Kiislamu hata kama si Waarabu, wanazungumza lugha ya Waislamu, lahja yao, lakini baadaye wanakuja kuzusha bid'a au manahij hata za kufru. Naam.
Qultu fama ta'murni in adrakani dhalik,
Unaniamrisha nini nikikutwa na hali hiyo ya kuwa na watu wa bid'a wanaolingania kwa bid'a katika bid'a? Naam.
Qala talzam jama'ata almuslimina wa imamahum,
Na lazimiana na jamaa ya Waislamu na imamu wao, yani aljamaa salafia. Achana na makundi yote, lazimiana na jamaa ya sunna ya haq ambayo itakuwepo kipindi hicho, nashikamana na imamu wao, yani kiongozi wao wa nchi. Usifanye khuruj wakati kuna fitan za kugombania, za mavyama, za kuhangaika na kumtoa mtawala. Wewe shikamana na kiongozi wako na wala usifanye khuruj, usiingie katika makundi mbalimbali. Kuwa na bai'a na kiongozi wako ndio salama. Naam.
Qultu fa in lam yakun lahum jamaa wala imam,
Wasipokuwa na jamaa wala imam, sio imamu masjid, ni imamu wa dola, imamu wa nchi, rais, falme, khalifa wa hakadha. Naam. Wasipokuwa na jamaa, yani sipoona wenzangu salafiyun na wala hakuna imam, hakuna mtawala, nchi imevurugika, nifanye nini? Qala ish?
Qala fa'tazil tilka alfiraqa kullaha walau an ta'adha bi asli shajaratin hatta yudrikaka almaut wa anta ala dhalik.
Fa'tazil tilka alfiraqa kullaha, achana na hayo makundi yote. Kuna baadhi ya nchi zilifika kipindi nchi inakuwa haina rais, kila watu wana kundi lao, wote wanagombania washike nchi. Wewe achana na makundi yote, fa'tazil tilka alfiraqa kullaha, jitenge na makundi yote. Walau anta Allah bi asli shajaratin, hata kama itapelekea wewe ushikamane na asli shajara, umeshika mzizi wa mti, yani ni kinaya ya kuwa wewe umejitenga mpaka unaishi peke yako, kama ni porini unaishi peke yako, unalala kwenye mti, hutoki hapo kwenda kugombania madaraka na mengineo na kupigana na watu, hata kama ikipelekea hata yudrika kalmautu wa anta ala dhalika, mpaka ya kupate mauti na wewe uko katika hali hiyo, mikono yako isalimike na kumwaga damu za watu, isalimike na kuharibu mali za watu, isalimike na kutengua heshima za watu. Bid'a hupelekea nchi kuvurugika. Tamaa za kisiasa na za kidunia hupelekea watu kuuana. Achana na mambo hayo, wewe ishi maisha yako mpaka mauti atakapokupata, hata kama utakufa kwa njaa, lakini uende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hudaiwi damu. Naam. Wal hadithu fi sahih al-Bukhari wa ghayrihi. Naam.
وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه قال: خط رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا بيده ثم قال: هذا سبيل الله مستقيما، وخط عن يمينه وشماله ثم قال: هذه السبل ليس منها سبيل إلا عليه شيطان يدعو إليه. ثم قرأ: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Hadithi ya kutoka Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, amesema khatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khattan biyadihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichora mstari kwa mkono wake, yani mstari ulionyoka. Thumma qala, kisha akasema hadha sabilullahi mustaqiman, hii ni njia ya Allah iliyonyoka. Wa khatta an yaminihi wa shimalihi, kisha akachora mistari kulia mwa ule mstari na kushoto kwake. Thumma qala, kisha akasema hadhihi subul, hizi ni njia mbalimbali, zingine imeenda kulia, zingine kushoto. Laisa minha sabilun illa alayhi shaytanun yad'u ilayhi, hakuna njia yoyote katika hizi njia ndogo isipokuwa kuna shaytani amesimama analingania watu katika njia hiyo. Yani hizi ni njia za bid'a na dalalat, hizi ni njia za bid'a na dalalat. Ama njia iliyonyoka ndio njia ya sunna, ndio njia ya sunna na ahli hadithi wal athar. Thumma qara, kisha akasoma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hakika hii ni njia yangu iliyonyoka ifuateni. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ameitafsiri hii aya, ametafsiri aya kabla ya kuisoma, ametoa mfano, ametafsiri aya kwa mfano kabla ya kuisoma, kisha akaisoma. Baada ya kuisoma tayari masahaba washafahamu makusudio hii aya kwamba ni kutahadharisha na bid'a na mila za kikufr, kama alivyoeleza ahlu tafsir kama Imam As-Sam'ani katika tafsiri na al-Imam Abu Hatim Ar-Razi na al-Imam At-Tabari na wengineo, kwamba makusudio ya as-subul hapa ni wala tattabi'u as-subul. As-subul hapa inaingia subulul ahwa wal milal al-kufriya, njia za bid'a na dini za kikufuru, zote zinaingia katika subul. Kwa hii aya ni katika aya zinazotahadharisha bid'a. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, sifuate hizi njia zilizopinda, njia ndogo ndogo, mkafarikiana kutoka katika njia yangu, njia ya mtume na masahaba wake. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, jambo hilo amekuhusieni nalo Allah subhanahu wa ta'ala ili mpate kumuogopa. Naam.
قال ثالثا،
Wal hadithu akhrajahu Ahmad wa ghayruhu. Naam, wa sahih. Naam.
أهم أقوال السلف في ذم التحزب.
Miongoni mwa aqwali salaf, maneno ya ulama wa kisalaf katika kubainisha na kutahadharisha atahazzub, makundi na kushikamana na bid'a katika dini na kushikamana na makundi ya bid'a. Miongoni mwa maneno hayo, naam.
لقد كان المسلمون في العصر الأول جماعة واحدة وأمة واحدة قائمة على أمر الله وعلى السمع والطاعة في طاعة الله. لذلك جاءت أقوال السلف في النهي عن اتباع البدع والشبهات التي تفرق المسلمين، فهناك عدة آثار عن السلف في ذلك.
Naam, asema laqad kana almuslimuna fi al-asr al-awwal, Waislamu mwanzo kabisa walikuwa jamaatan wahida, ni jamaa moja, wa ummatan wahida, na umma moja, kama tulivyoeleza jana au juzi, alaysa kadhalik? Wote walikuwa wanaitwa Waislamu, hakukuwa na bid'a wala makundi ya bid'a. Qaimatan ala amri Allah, ikiwa inasimamia jambo la Allah, yani Uislam, wa ala sam'i wa ta'ati fi ta'ati Allah, na kusikia viongozi na kumtii katika kumcha Allah. Lidhalika jaat aqwalu salaf fi an-nahy an ittiba'i al-bid'a, lidhalik yamekuja maneno ya masalaf katika kukataza kufuata bid'a washubuhat na shubha mbalimbali lati tufarriqu almuslimin. Na bid'a siku zote inaendana na shubha, bid'a inaendana na shubha. Watu wenye shubha ni ahlul bid'a. Salafi hawi na shubha hata siku moja. Na salaf kikiwa na jambo linamtatiza huuliza ahlul ilmi na kubainisha. Ama ahlul bid'a hata maulama wao siku zote wana shubha na hawawezi kuziondosha hizo shubha.
Kwa sababu bid'a zinawafanya wagongane katika mambo yao na mitizamo yao na misimamo yao. Naam. An ittibai albid'a wa shubuhat allati tufarriqu almuslimin, hizi bid'a na shubha ndizo ambazo zinafarikisha Waislamu, si kama wanavyodai mahizbiyuna kwamba wanaofarikisha Waislamu ni masalafi kwa sababu wanalingania katika tauhid, kwamba hao wanafarikisha Waislamu. La, sisi tunakataza bid'a na batil. Fahunaka iddatu atharin an salaf fi dhalik, kuna dalili nyingi kutoka kwa wema waliotangulia katika hilo, yani maulama. Minha.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.